Hello, hello, my beautiful people. Good morning. Habari ya asubuhi. Mimi niko mzima kabisa, nashukuru Mungu. By the way, Mungu ametulinda mpaka mahali tumefika. Despite the ups and the down, despite the threats from Chorea, bado we are kicking na tunasonga mbele. Basi, kwanza kabisa kabla sijazungumza chochote, ningependa kumwambia Officer Charles, asante sana kwa kazi nzuri ambayo mmefanya. By the way, Senior Dave, ile kazi ambayo mmefanya ni kazi nzuri. Yaani mpaka mimi nishaona gaidi mkubwa. Gaidi mkubwa ameshapatikana. Yaani naona kama huyu sasa ndiye kiongozi wa Chorea. Master Prana yuko hapa. By the way, ile kazi ambayo imefanyika, it's a very wonderful job. And we are also hoping for the best. Tunajua kadri siku zinavyoendelea kusonga, hey, we will not be disappointed at all. Maana mwisho wa haya mambo yote, mtu mwenye tunataka ni Chorea. Kile kitu ambacho tunangojea kwa hamu na ghamu ni kifo cha Chorea. Kama si kifo, ni Mungu anajua chenye tunangojea. Sincerely speaking, that's what we are waiting for. So, kabla hatujaongea chochote jameni, kama unaangalia hii video, like tu, like hiyo video. Like siwe mingi bana, like siwe mingi. Nawashukuru sana kwa yule mwenye umeteki few seconds ku like, Mungu akubariki. Na pia tukianza, kwanza wacha tumwangalie mama yake Chorea kidogo. Maana huyu mama yake Chorea, this woman knows a lot. Huyu mwanamke anajua mambo mengi sana ya kile ambacho kinaendelea. Sincerely speaking, huyu mwanamke asije hapa akaanza kusema eti mimi sijui, najua mtoto yangu anafanya kazi ya ndege, anatengeneza ndege. Anatengeneza ndege ya mamako Chorea. Kumbe kuuza pangi, kuuza dawa za kulevya ni kutengeneza ndege. Lakini mama anaweza kuwa ako right. I'm telling you. Uenda mama aliambiwa mimi nitafanya kazi mpaka nikununulie ndege. Mama was promised an aeroplane. Sasa anajua kijana yake anafanya kazi ya kutengeneza ndege. Yaani anaendelea kumtengenezea ndege ile yenye atakuja kumpa. Vile amemtengenezea maisha mazuri. Si mliona hata kwa nyumba ya huyu mama. Yaani amemtengenezea mpaka baki ya Senior Dave. Amemtengenezea mpaka maisha yenye mama yuko hapo, mama hajui hata kubrowse, hata simu yenyewe hajui kufinya, lakini ako na kompyuta kwa nyumba. That woman is a master planner. Huyu mwanamume huyu mwanamke huyu knows everything. Na huyu mwanamke Senior Dave, kwanza kwako, wacha kupembeleza hii mama. Huyu mama despite the age, lakini wacha kumpembeleza kabisa. Huyu mama ndiye gaidi mkubwa, tena gaidi mzima babu yao. Huyu mama knows everything. You will not lie. Mbona huyu mama anakaa kuwadanganya, anawaambia sukari imepanda, damu imepanda sasa, damu imepanda. Kwani mtu mwenye sukari imepanda anasema damu imepanda, sukari imepanda, pressure inapanda? No, we can also see from the facial expression. Sisi wenyewe tutambue huyu mama kweli kuna venye amestuka, kuna vile damu imepanda. Hata tungemuona akisweat, hawezi akapata that information kutoka kwa his own son akimwambia kweli mimi na Mwaura tunafanya kazi ya kuuza dawa za kulevya. Alafu akasema oh, hey, ni kweli. That is why I'm telling you, huyu mama ni gaidi. Na huyu mama anajua.
Ni kujifanya tu, anajaribu kujifanya, na hii ndio mbinu ingine ya kujificha. Let me tell you, hii ni mbinu ingine ya kufichwa. By the way, kama umewahi shikwa na makarau, unaweza ukaelezea hii mbinu vizuri sana. Kama umewahi shikwa na makarau, unaweza ukaexplain hii mbinu. Wacha kwanza nikuambie kidogo. Makarau kama vile wanafanya kazi ni hivi. Karau tunaweza kukuja tukakukuta wewe mahali fulani. Tunaona huyu jamaa kuna venye anakaa ako na makosa ama hatujajua kosa yake. Lakini pesa wanataka karau wanataka kutoka kwa huyu jamaa. Jamaa watakuja kama ni mtu wa nduti, watakuja hapo wakushike. Wakwambie wewe unafanya nini hapa? Ni nini kinaendelea? Mbona umekaa hapa hivi? Yaani in the process ya kuendelea kukuongelesha wanatafuta makosa. Wakishatafuta makosa, hey, hii pikipiki yako iko na insurance. Na hata they are not even supposed to check your insurance. But wataanza tu kukuulizia, hii pikipiki yako iko na insurance, iko na sticker ya county. Kwani wao ni askari wa county? But ni makosa wanatafuta. Wakishafanya hivyo, mwishowe watakuwekelea makosa. Unakuambia huwezi acha ofisa hivyo. Lazima ufanye kitu. Wakisha kuangalia ni ile kukupima akili kidogo, waone kama uko na pesa na kama unaweza ukatopoka pesa. Watafurutana kando, waongee huko, wanakuachia kamoja hapa. Haka kamoja ambako wanakuachia hapa katakuwa friendly kwako. Na hicho ndicho kitu huyu gaidi mwingine ndugu yake Chorea anajaribu kukifanya. I'm telling you, huyu mwenye utapaki na yeye hapa ataanza kukuongelesha ni kama ni rafiki sasa. Akwambia, you know, hawa watu sasa penye wamekushika hivi, wewe usingojee mpaka ufike huko kwa station. Ukifika kwa station watakutafutia makosa mingi, itapatikana hivi na hivi. Sasa wewe unaweza kuwa na shilingi 3,000 hapo. Eti hapana mkubwa, sina sijui nini. We nipatie hata kama ni 1,000 hapo, mimi nikusungumusie, na usiwaambie umenipa, nikusungumusie kwao. That person will be friendly in a way. Akikufanya friendly, anataka aone kama ukimwambia sawa ka 1,000 nitakupea, uwasungumusie waniache, hashachua pesa iko. Akienda kuzungumza na wale wengine, anawaambia enda mkanyage kabisa. That is how it goes. Na hawa machangiri sometimes wanatumia mbinu kama hiyo. That is why nikijaribu kuangalia reaction ya mama yake Chorea, nikijaribu kuangalia na reaction ya huyu mtoto wake, huyu mwenye ako hapa ameshikwa, two different reactions, siko mbili tofauti. Mama yake anataka kuruka, Mwaura hauzi dawa za kulevya. Hata huyu kijana wake anasema hawauzi, anatengeneza ndege. Na huyu kijana anakaa kucooperate na kile chenye anaambiwa, mnauza dawa za kulevya, amekubali tunauza. Hiyo ndio biashara mnafanya mpaka yeye ndiye analetwa kuconvince the mother kuwa that is the work they are doing. Lakini the mother anakaa kukataa, lakini ukiangalia hiyo sura yake hata anapokataa, hiyo sura inajua kila kitu kinachoendelea. That is why mimi nimemalizia nikiwaambia huyu mama ndiye master plan ya kile kitu ambacho kinaendelea. Yaani yeye ndiye gaidi mkubwa na yeye ndiye boss ready wa kile chenye kinafanyika. Na hawa watu wako na siri ambayo hawajasema. That is why I'm telling you, Senior Dave, don't pembeleza hawa watu, finya hawa watu, tandika. Uwezi ukaniambia mahali kwingine, nataka nikuonyeshe wazi hawa watu ni plani wako nao. Laptop ya Senior Dave ilipotea. Haijapotea siku nyingi, si kitambo, kama wiki mbili zimepita. If I remember well, it's like 2 weeks ambazo zimepita. Alafu tukikuja kwa kina Chorea kwa nyumba, ile laptop iko hapo kwa nyumba. Unishike vizuri ili nikuelezee ni kwa nini hapa kuna plan ambayo bado Senior Dave anaendelea kuchorewa plan. Kwa nyumba kuna ile laptop ya Senior Dave. Alafu mamake anakataa Mwaura achai kuja kumsalimia.
Anasema Mwaura amekawia sana, amekaa muda mrefu, miezi, hajakuja kumsaidia. Hii laptop ikaletwa na nani kwa nyumba? Nakwambia Mwaura, Chorea hana nyumba, hana pa kuishi. Chorea anaishi hapo na mamake. That is the fact. Chorea anaishi na mamake. Kule mahali kwingine anasemanga sijui ni area wote, ni area wote, bali ameweka wale vijana wengine. Ni mahali tu, ni kidimbwi tu mahali anaenda anawaweka na kufanya operation zake kutoka hapo. Lakini mahali anaishi ni kwao nyumbani. Hata I wish Senior Dave muende mupige hiyo nyumba search vizuri. Hiyo nyumba ipigwe search kila mahali. Ndani ya bedroom wapi? Believe mimi mtapata hata nguo za Chorea zile zenye tunamuona amevaa zote zikiwa kwa hii nyumba. That is why I'm telling you, mama yake Chorea anadanganya kila kitu chenye anafanya. Na huyu ndiye master plan. Yeye ndiye gaidi mkubwa, boss ready wa kile chenye kinafanyika. Huyu mama ni gaidi, akasaa magaidi, magaidi wakaoa magaidi, na magaidi watasaa magaidi. Hey, hii ni familia ya magaidi. I'm telling you. So, namalizia huu ujumbe nikiambia Senior Dave, Senior Dave, tafadhali usije ukaingia kwa mtego mwingine. Huyu mama afinywe visawasawa. Kama ni pressure, wacha ipande tuone kweli, to witness pressure imepanda. Si eti pressure inapanda bila sisi kuona, alafu anatuambia hata damu inapanda. Jameni, tusidanganywe, tusidanganywe. Sahi mahali tumefika, our AQ is very high. Tunajua kile chenye kinaendelea. Chorea yuko area tu. Chorea yuko. Mamake anadanganya. Yote haya ni plani ambayo wako nayo. Senior Dave, be very careful. Na pia mafans mahali muko, kila mmoja mahali yuko. Pray for Senior Dave. Let's pray for Senior Dave. Maana mahali amekanyaga, it's on a slippery ground. And at any moment he may slide. Na sitaki aweze kuslide. That is why nimesema lazima niweze kumpigia nduru na kumwambia sehemu ambayo umesimama it's slippery na inaweza ikakuangusha. By the way, si Mungu awasaidie. Mungu awabariki. Tukutane kwa hiyo video nyingine. I'm coming. Ukweli lazima tuseme na ukweli utuweke huru na mambo yote yawe nywe kwa sababu ya ukweli. Mungu atubariki sote.